Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo TV. Majina yangu naitwa Aidan Jeremia. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde ambayo inahusu vyombo vya habari, Uhondo TV tumekuwa na haya ya kukuandalia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa majaji wa Mahakama ya Rufani, wenye viti wa bodi na kumpangia kituo cha kazi balozi, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka. Walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Namba 1, Jaji Latifa Aliinahi Mansuri ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Mansuri alikuwa jaji mfawizi kituo jumuishi Morogoro. Namba 2, Jaji George Mcheche Masaju ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Masaju alikuwa jaji wa Mahakama Kuu na mshauri wa Rais sheria. Namba 3, Jaji Daktari Deo John Nangela ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Daktari Nangela alikuwa jaji mfawizi Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Namba 4, Jaji Daktari Ubena John Agato ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Daktari Agato alikuwa jaji wa Mahakama Kuu Division ya Biashara Dar es Salaam. Namba 5, Balozi Daktari Stefan John Simbachawene amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil. Balozi Daktari Simbachawene anachukua nafasi ya Balozi Profesa Adelardus Kilangi ambaye amepangiwa majukumu mengine. Namba 6, Bwana Uledi Abasi Musa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, kwa kipindi cha pili. Namba 7, Profesa Zakaria Mabubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, yani CBE. Profesa Mganilwa anachukua nafasi ya Profesa Wineaster Anderson ambaye amemaliza muda wake. Aidha, uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani walioteuliwa utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Imetolewa na Sharifa Binyanga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.